Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wahdina ila subuli salam. Wa ba'd, ndugu katika dini mnaotazama muda huu kipindi cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa. Neema yenyewe ni neema ya sisi kutufanya kuwa ni Waislamu, sababu Allah anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini iliyokuwa bora kweli mbele ya Allah ni dini ya Kiislamu. Lakini pia nichukue fursa hii kumtakia ziada ya rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kana khuluquhu al-Quran, tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam zote zilikuwa zipo katika Qur'ani. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, uwe mwanamume au uwe ni mwanamke, hiki ni kipindi cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, elimu, maarifa, ujuzi kuhusiana na mwanamke juu ya kutekeleza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tunamfundisha mwanamama jinsi gani atakabiliana na ibada hii kubwa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili aweze kujua mambo ambayo yanatakiwa kufanywa, ili aweze kujua mambo ambayo hayatakiwi kufanywa, kwa sababu ibada za mwanamume na ibada za mwanamke zinafanana, lakini wakati mwingine huwa zinatofautiana pia. Mwanamke akiwa katika siku zake nzito zile za mzunguko, yeye hafungi, lakini mwanamume hayo hayamuhusu. Mwanamke kwa mfano akiwa ni mjamzito au akiwa ni mjamzito kwa mfano au amejifungua ananyonyesha, yeye ana ruhusa, kama haoni taabu atafunga, kama funga kwake yeye ina mashaka ataacha. Lakini mwanamume hayuko hivyo, yeye anafunga siku zote. Kwa hiyo kipindi hiki kimekuwa ni maalumu zaidi kwa akina mama wa Kiislamu, ili kuweza kuwafundisha kama sio kuwakumbusha masail, ahkam ambazo zinahusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani huja kwa mwaka mara moja. Sasa wakati mwingine mwanamke huwa anasahau, unajua mwaka ni muda mrefu sana, miezi 12 sio muda mfupi, ni muda mrefu sana. Kwa maana hiyo, kumkumbusha mwanamke wa Kiislamu mambo ambayo yanamuhusu kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hakika ni jambo lililokuwa bora sana. Na hiki ni kipindi cha mwisho katika vile vipindi vyote takriban 15 ambavyo vitakuwa vinatiririka kwako kupitia channel ya Africa TV Swahili tu vya Fiqhul Mar'a fi Ramadhan. Naona hiki cha mwisho nitumie sana kuhusia, enyi wanawake wa Kiislamu, jitahidini sana haya mafundisho kuyachukua. Ramadhani si mwezi wa maskhara maskhara, si mwezi wa mchezo mchezo. Upokeeni kwa moyo mkunjufu, upokeeni kwa heshima ya hali ya juu. Huyu ni mgeni aliyekuwa mwema, anatoka kwa Rahman. Mgeni aliyekuwa mwema anatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na chochote kile ambacho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokewa kwa mikono miwili kama si watatu wa ziada, hupokewa kwa moyo uliokuwa mkunjufu. Yashikeni yale masomo ambayo tumeyasomesha kwa heshima na taadhima, yawe ni kama dira, yawe ni kama njia, yawe ni mwongozo, yawe ni mwanga wa kukuangazieni katika kuitekeleza ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jitahidini sana kuwa karibu na Allah katika mwezi wa Ramadhani. Jitahidini sana kuwa karibu na Allah katika mwezi wa Ramadhani ili muweze kupata uchamungu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika hikma ya kuleta mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ewe mwanamke wa Kiislamu, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, Allah anazungumza na waumini na miongoni mwa hao ni wewe mwanamke wa Kiislamu. Allah anasema kutiba alaykumus siyamu, funga hii imefaradhishwa kwenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Sasa mwanamke wa Kiislamu, ipokee saumu kwa furaha, ipokee saumu kwa bashasha, ipokee saumu kwa upendo mkubwa, kwa kujua ya kwamba inakuja kwa idhini ya Allah kutengeneza moyo wako. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala kuja kurekebisha zile tabia ambazo ulikuwa unazo, kutoka katika tabia ambazo ni radhila, kutoka katika tabia ambazo ni mbaya, kwenda katika tabia ambazo ni nzuri. Ewe mwanamke wa Kiislamu, Ramadhani ikifika, zuia mdomo, usisengenye. Ramadhani ikifika, zuia mdomo, usile vya haramu. Ramadhani ikifika, zuia mdomo, usitie fitna, kwa sababu haya yote yataweka virus, yataweka wadudu waharibifu katika saumu yako. Angalia mwanamke wa Kiislamu, umeshinda na njaa kwa ajili ya Allah, umeshinda na kiu kwa ajili ya Allah, umeyazuia matamanio yako kwa wahalali wako kwa ajili ya Allah. Kwa nini basi ushindwe kuweza kupata zawadi ya siri ya mfungaji aliyoiahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Quds anasema, funga ni yangu na mimi ndiyo najua kitu gani cha kuweza kumlipa mfungaji. Ewe mama wa Kiislamu, ewe mwanamke wa Kiislamu, usiku nao amka ufanye ibada. Fanya ibada usiku, fuata yale masharti tu. Ukifanya nyumbani ibada yako na kuhusia, itakuwa ni vizuri zaidi. Vizuri zaidi kufanya ibada nyumbani, kwa sababu ni sehemu iliyojificha, hakuna tashwishi zozote zile, ni wewe na watoto wako. Tieni udhu, simameni, muelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama unataka uende msikitini kwa ajili ya kwenda kushiriki swala kwa jamaa za tarawehe na witri, bimaana qiyamu laili, haukatazwi, lakini tafuta nguo nzuri, jistiri vizuri, vaa hijabu kamil, uende msikitini hali ya kuwa mwili wako umeufunika vizuri. Lakini pia usisahau, msikitini kwa wanawake sio sehemu ya manukato, waachie wanaume. Msikitini kwa wanawake wanaweza wakaenda hali ya kuwa wako mbali kabisa na manukato, lakini ni vizuri kama Al-Aziz naye kipenzi mumeo, utamshika mkono mkaenda nyote, itanoga zaidi. Lakini kama hayupo, usiende bila ya kuomba ruhusa. Tafuta maharimu yoyote, kama ni mwanao, kama ni baba yako, mshike mkono, nendeni, lakini hakikisha ya kwamba unakwenda kwa sakina na wakara. Ewe mwanamke wa Kiislamu, Ramadhani inakaribia. Ramadhani ina mengi mazuri. Mtu ambaye Mtume anasema man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani hakika amenyimwa kheri nyingi. Wawe hao ambao hawakufuatilia kipindi, Usiwe wewe mwanamke wa Kiislamu ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, na imani umefaidika sana, na nina imani ukiendelea kufuata Africa TV Swahili utafaidika sana. Jitahidi sana kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo yanatakiwa yafanywe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unayafanya ibtighaa liwajhi llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani hii ambayo inakaribia kuja, Allah akikujalia, huwezi kujua ya kwamba Ramadhani utaimaliza au la, na wala huwezi kujua ya kwamba Ramadhani ya mwakani utaidiriki au la. Huenda ikawa hii ni Ramadhani yako ya mwisho. Na ibada nzuri ni ile ibada ambayo mamangu katika imani inafanywa hali ya kuwa mtu hatarajii ya kwamba ibada zijazo anaweza akazifanya zikamkuta zikawa yuko hai. Kwa hiyo ifunge hii Ramadhani, nakuhusia kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, ifunge hii Ramadhani ukiona kana kwamba ndiyo Ramadhani yako ya mwisho. Ramadhani zijazo inaweza labda zisikukute ukiwa hai. Ukiwa utafunga kwa nia hiyo, ikiwa utafunga kwa uoni huo, ina maana ya kwamba utakuwa hujafanya yale mengi ambayo ni mabaya. Kwa sababu gani? Unaona kesho sitoamka, kesho sitoamka, kesho sitoamka. Lakini ukijipa matumaini ya kwamba mimi nishafunga Ramadhani sio chini ya 30 huko nyuma, mimi nishafunga sio chini ya Ramadhani ya 40 huko nyuma, ikawa wewe ni mtu wa kujipa tamaa, mamangu utavuruga. Ona kana kwamba ni Ramadhani yako ya mwisho, kama vile ambavyo unaswali swala ya mtu mwenye kuaga ambaye hatodiriki tena, basi na Ramadhani ikabili hivyo hivyo. Usijipe moyo kwamba Ramadhani labda nitacheza cheza, sitoamka mimi kwa ajili ya kiamu laili, Ramadhani ya mwakani nitakuja kusimama sana. Hasha wakalla. Na kuhusia wakati ninakuaga mwisho wa vipindi hivi, kila kitu kizuri unachoona mtu anacho kakifanyia kazi na wewe nawe, ili uingie katika watu wenye kutajika mbele ya Allah watakaokabidhiwa funguo za pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe mwenyewe kwa kufanya juhudi ya kuipokea Ramadhani vizuri, kufanya ibada vizuri, qiyamul lail, kutoa sadaka, kuwa na hurma, kuzidisha na moyo wa upendo. Niseme tu hadi hapa, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa ila liqa.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan. Jamii.